Tunafanya launch kwa sababu ubunifu unahitaji maandalizi, kwa sababu kazi zaidi kubwa ambazo zinatuelezea ni za kibunifu, na mbunifu ni lazima umpe muda, na mbunifu tunawapa challenge ya kwamba mwaka huu tunaenda vipi.
Habari ya saizi, tumerudi tena. Jamani, tuko na Korosho Poa. Huyu ni balozi wa Korosho Poa Dar es Salaam.
Kama ambavyo umesikia tulikuwa tuna theme za kila mwaka. Huu ni mwaka wa 8. Sasa this time tumekuja na theme ya mwaka huu 2022, Dare to Dream, uthubutu wa kuota na kuishi ndoto.
Asante sana, naomba nikaribishe Adventure. Msemaji wa Adventure tafadhali, naomba wa Unidots hayupo, lakini tunatambua uwepo wake katika sponsors hapa.
Na hii ni challenge ambayo tunajaribu kuwapa wabunifu wetu iwasaidie kufikiri, kwa sababu tunachokiamini ni kwamba ukifanya vitu kwa mazoea bila challenge haikusaidii kukua na haikupi nafasi ya
Naomba wakati Adventure anajiandaa, naomba nimkaribishe Najida.
Habari za jioni tena, mabibi na mabwana.
kutoka nje ya box, ile comfort zone yako ile. Utakuwa kama umezoea ni sijui ni mabaibui au ni kanga, hauwezi kufanya
Kama nilivyojitambulishwa awali, najulikana kama Najidai na nimekuwa na Stara kwa muda mrefu kidogo, kama nilivyosema, takriban miaka 3, lakini nimekuwa nikifanya vitu vya creativity mbalimbali mwanzoni, in short, kwamba unatamani kuogelea wewe kama Muislamu, wewe kama mtu ambaye ni stara, lakini unfortunately unakutana na sehemu ambazo ziko very public na michanganyiko ya aina mbalimbali.
bila kujichallenge wewe mwenyewe. Lakini themes zimekuwa zikiwa challenge kiasi kwamba mtu anatafuta taarifa kuhusu ile theme ili aende akafanye anachokitaka. Sasa Dare to Dream tunaleta awareness tu kwamba watu wasiache kuota. Tuna mifano halisi. Mama kiongozi wetu rais ambaye alikuwa na ndoto, alipambana akasimama, hatimaye leo ni rais wetu.
Kwa hiyo mimi nikishirikiana na mume wangu tuliona hili, tukaona tufanye idea ya kujenga swimming pool ambayo ita host Stara.
Kwa hiyo si mtu kwamba alikuwa amekaa amerelax na kuona kwamba kuna vitu haviwezekani, lakini alipambana. Sasa hii tunaireflect kwetu kwenye ubunifu, kwenye biashara, kwenye chochote kile mtu ambacho anataka kukifanya.
Nikisema Stara namaanisha kwamba we don't allow alcohol, we don't allow bikinis.
Na uzuri ni kwamba Stara imekuwa ni jukwaa la fursa, kwamba anayebuni anayopata nafasi, anayefanya biashara anapata nafasi, na nafasi hiyo anaipata kwa sababu tunapata chance hata ya kuwa na zile summit, tunafundishana.
Yani mtu unatakiwa uje pale una swim in a private area, lakini ukiwa stara. Kwa hivyo mwaka huu nime opt na nimeshukuru kupata fursa hii ya kuwa sponsor siku ya Fun Run.
Kwa hiyo mtu haiwezi kumfanyisha akate tamaa, bali aendelee kupambania ndoto yake afike pale mahali ambapo anataka.